Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anna Joram Gidarya, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Ajira ya mwaka 2008, miongozo ya ILO na kikanda, ajira inajumuisha shughuli zinazokubalika kisheria ambazo ni za uzalishaji mali zenye kufanikisha malengo ya kazi zenye staa na zinazozalisha kipato. Hivyo, ajira ni hali ya mtu kuajiriwa au kujiajiri kwa ajili ya kujiingizia kipato halali. Mheshimiwa Spika, serikali kama mmoja wa waajiri wakuu imeendelea kuajiri kupitia taasisi zake mbalimbali kila mwaka kwa kuzingatia mahitaji na bajeti. Hata hivyo, kupitia sera na mipango mbalimbali ya serikali katika kuchochea uwekezaji na viwanda, shughuli nyingi za kiuchumi zimeongezeka, hali ambayo pia imesaidia katika upatikanaji wa nafasi za ajira hasa katika kundi kubwa la vijana. Utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati imekuwa ni chachu kubwa katika kuongeza wigo mpana wa upatikanaji wa ajira. Kuanzia mwaka 2015 2016 hadi 2018 2019, jumla ya ajira serikalini ikijumuisha serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika ya umma ilikuwa ni 184,141. Aidha, katika ajira za miradi ya maendeleo ya serikali zilikuwa ni 787,405 na ajira zilizozalishwa na sekta binafsi zilikuwa ni 646,466. B. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba ukosefu wa ajira kwa vijana una madhara kiuchumi na kijamii. Ukosefu wa ajira unapunguza mchango wa nguvu kazi isiyo na ajira katika pato la taifa pamoja na jitihada za serikali kupunguza umaskini. Aidha, kunapunguza uwezo wa nguvu kazi hiyo kuweza kujitegemea na kuendelea kuwa tegemezi kwa jamii. Ili kupunguza tatizo hilo, serikali imeandaa mikakati mbalimbali ya kuwawezesha vijana kuajiriwa au kujiajiri. Mikakati hiyo ni pamoja na utekelezaji wa programu ya kukuza ujuzi nchini, ambao katika kipindi cha mwaka 2017-2019 jumla ya vijana 47,585 wamewezeshwa kiujuzi na kujiajiri katika sekta mbalimbali. Che, Mheshimiwa Spika, swala vijana kujiingiza katika makundi mabaya ni swala maadili na makuzi. Serikali kupitia idara ya maendeleo ya vijana imekuwa ikiandaa miongozo ya maadili na makuzi kwa vijana na imekuwa ikiendesha mafunzo haya kwa vijana nchi nzima.
Asante. Kabla sijamuita Mheshimiwa Anna Gidarya au ambaye amemuulizia swali lake, naomba niwajulisheni waheshimiwa wabunge kwamba huu mpango wa taifa na mwongozo wake ambao tutajadili muda sio mrefu ujao tayari umeshatumwa katika vitendea kazi vyenu. Kwa hiyo click refresh, mambo yatakuwa mswano. Tunasonga mbele. Mheshimiwa Selasini, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na serikali kwamba kuna mikakati fulani inafanywa kwa ajili ya kuwasaidia vijana, lakini vile vile sehemu kubwa ya kukosekana kwa ajira za vijana kunatokana na mitaala mibovu. Zamani tunakubaliana tulikuwa na elimu ya kujitegemea ambayo ilikuwa inawasaidia vijana kuwa na skills baada ya kumaliza shule. Hilo sasa halipo. Je, serikali iko tayari kuangalia upya mitaala ya vijana wetu ili wanapomaliza shule wawe tayari wana utaalamu wa namna fulani ambao utawasaidia kujiajiri? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba wako vijana wanaomaliza vyuo vikuu wana uwezo wa kufanya kazi lakini wanakosa mitaji. Na nilishaomba hapa bungeni ni kwa nini serikali isitengeneze utaratibu au sheria ambayo vyeti vya hao vijana vitatumika kama dhamana ili vijana hao wakopesheke, waweze kuwa na mtaji wa kuanzisha mambo ambayo yanaweza kuwategemeza kama kilimo, biashara na kadhalika.
Asante sana. Swali la kwanza nadhani Profesa Waziri wa Elimu angeweza kulipitia, alafu la pili Mheshimiwa Naibu Waziri utalijibu. Mheshimiwa Ndalichako, tafadhali, kuhusu mitaala.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Celestini. Kwa niaba ya Waziri Mkuu napenda kujibu swali lake kama ifuatavyo. Kwanza napenda kutoa ufafanuzi kwamba bado elimu ya kujitegemea inaendelea shuleni. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambazo elimu ya kujitegemea haifanyiki ni kwa sababu tu labda wahusika katika maeneo husika wanalegalega. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa walimu kuhakikisha kwamba elimu ya kujitegemea inaendelea shuleni. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mitaala yetu tunalo somo la stadi za kazi ambalo lengo la somo la stadi Za kazi ni kujenga utamaduni wa watoto wadogo wanafunzi kupenda kazi na kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu wa wanafunzi kujifunza kujitegemea na tunayo katika mitaala yetu. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha kwamba inatekelezwa kama ilivyopangwa.